Kama mnavyofahamu, ndugu washiriki, zoezi hili ni agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba nchi nzima twende kwenye anwani za makazi. Alitoa agizo hilo na tukaanza kulitekeleza. Nafikiri walio wengi mlishiriki katika zoezi hilo. Sasa wataalamu wetu hawa wamekuja leo ili kutukumbusha, kutupa elimu zaidi, ili tuweze kwenda kwenye mitaa yetu, kwenye kata zetu, tufufue ile jambo ambalo tulilianza, kwa sababu kama vile ilikuwa limelalala usingizi, lakini pia zile anwani za makazi mpya, kwa sababu kipindi kile tunafanya zoezi hilo, kuna majengo hayakuwepo, kuna maeneo yalikuwa hayajapimwa, yalikuwa hayajawekewa barabara, lakini kwa sasa hivi kuna vitu vipya, kuna nyumba mpya zimejengwa, barabara mpya zimeanzishwa. Kwa hiyo lazima tuboreshe ile anwani ya makazi tuliyokuwa nayo awali. Kwa ufupi ni kama kuhuisha zile taarifa za awali, lakini pia watatujengea uelewa jinsi ya kutumia mfumo mzima. Ndio maana unaona wana mitambo hapa, kupita kwenye mfumo mzima wa anwani za makazi kidijitali. Kwa hiyo niwaombe tu wasikivu, tu wavumilivu, lakini lengo kubwa ni kuelewa, kwa sababu sisi hapa tulipokuja ni wachache. Sisi ndio wawakilishi wa wananchi. Maanake sasa lazima tuwe sasa mawakili wazuri wa kupeleka taarifa hii sahihi kwa wananchi wetu, kuwahamasisha, kuwaelimisha, ili wote tuingie kwenye mfumo wa kidijitali wa mawasiliano wa anwani za makazi. Ziko faida nyingi sana za anwani za makazi kama tunavyofahamu. Kwa nchi zilizoendelea, kwa nchi za wenzetu kule, mtu ananunua kitu akiwa nyumbani pale, anaingia kwenye mtandao, anafanya shopping na mzigo unaletwa mpaka nyumbani, kwa sababu wanajua kabisa kwamba mtu anakaa kwenye plot namba fulani, barabara fulani, wanaleta mpaka nyumbani kwake pale, hamna hata haja kwenda sokoni. Sasa Tanzania ndio tutakaye tu twende huko. Hiyo ndio hatua kubwa katika maendeleo kwa nchi nyingine ambazo zimepiga hatua. Lakini kama tunavyofahamu, bahati nzuri msimu huu ni msimu wa mfungo wa Ramadhani, lakini pia ni mfungo wa Kwaresima wenzetu wa Kristo. Kwa hiyo kunaweza kuwa na kuchoka choka na kila kitu. Sasa kwa sababu hii shughuli ni